Tayari anza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zulfikar Osman, ni mwenyekiti wa Peace Travel and Tours ambao ni wadhamini wa kwenye Al Hikma Foundation kwenye haya mashindano ya watu wazima ya Qur'ani.
Labda unajisikiaje kudhamini mashindano haya kwa mwaka huu?
Alhamdulillah, hii ni nafikiri kama ni mara ya pili au ya tatu tunadhamini. Tumeshawahi kudhamini kwenye mashindano makubwa. Safari tumedhamini kwenye hii ya watu wazima, ya wazee. Alhamdulillah, tunajisikia vizuri sana.
Labda matarajio yako nini baada ya kudhamini haya wazee, lakini mwaka huu kuna mashindano makubwa ya 22 nao utakuwemo katika wadhamini hao?
Sisi ni moja katika wadhamini wa Al Hikma, lakini katika yale mashindano ya makubwa safari hii hatutokuwa wadhamini wa kutoa zawadi. Ile zawadi mwaka huu tumeamua kuwapa wazee. Tutaangalia inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, inshallah mwakani.
Inshallah. Labda katika udhamini wenu inakuwa ni kwa Al Hikma tu au na taasisi nyingine?
Mara nyingi huwa tunawadhamini Al Hikma, Al Nahal Foundation tumeshadhamini kama mara mbili mara tatu kwa wale wanafunzi wa Kiislamu wa kidato cha kwanza na kidato cha nne ambao wanakuwa top level.
Hatufungui milango kwa wengine kuja, labda mtu kama anahitajia udhamini kutoka kwenu, nini afanye? Vigezo vyake.
Ni moja kwa moja anaweza kuja tu ofisini akatuona, na kama tukiona nafasi ipo ya kudhamini tunaweza tukadhamini.
Na hawa washindi wa leo wanatarajiwa kuondoka lini?
Hawa wataondoka umra itakayoanza mwakani. So sasa hivi tumeshafunga, ni Ramadhani ndio inakuwa kwa mwisho wa umra. Sasa umra itakayokuja ni baada ya hija, ikifunguliwa umra kwenye mwezi wa Safar au Muharram, ndio hapo wataanza kwenda.
Hapo tumeona mmedhamini kwa upande wa tiketi, labda masurufu inakuwaje kwa wao, ni kitu gani?
Sisi tunawadhamini kwamba ticket, malazi, usafiri wa ndani, isipokuwa wao Al Hikma wao wenyewe wanawapa masrufu ya kutumia.
Neno moja kwa jamii.
Alhamdulillah, tunakuambieni tu sisi tuko pale ofisi ya Peace Travel iko mtaa Mafia opposite na msikiti wa Manyema. Kwa hivyo mnakaribishwa ukitaka kusafiri kokote duniani pamoja na hija na umra, inshallah njoni.
Mwaka huu ibada ya hija unaizungumziaje? Ipo au?
Kwa uhakika ibada hija mpaka sasa hivi hakuna tangazo lolote lilotoka rasmi kutoka Wizara ya Hija. Hata nimezungumza na viongozi wa juu wa tunaoita Betha, yani Hajj Mission, kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa bara, hakuna taarifa yoyote iliyokuja kwamba kuna hija ipo au hamna. Kwa hivyo mimi nawasihi watu kimoja, kuna taasisi zimeshaanza kutangaza kuna hija, usije ukapeleka pesa zako ukatapeliwa. Subiri mpaka itakapotangazwa rasmi. Ukisikia Wizara Hija wametangaza, serikali itapata kujua, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wataambia Hajj Mission, Hajj Mission watatoa taarifa rasmi. Kwa hivi sasa hivi hakuna hija mpaka sasa hivi, hakuna taarifa yote rasmi iliyotoka Wizara Hija kwamba hija ipo au tumepata watu wangapi au watu wangapi watakwenda hija kwa mwaka huu kwa dunia nzima. Bado Wizara Hija haijatoa kauli. Kwa hivyo nawaambia Waislamu, sio mnaenda mnakuta matangazo yametoka, unakwenda kujiandikisha, mtu anakuambia lete hela, baadaye anakuambia hija hamna, subiri itakapokuwepo.
Kwa kuwa nyinyi mnapeleka watu mara kwa mara, maswala la mwisho, mnapeleka watu mara kwa mara katika kipindi cha Umra. Je, masharti haya ya COVID wamelegeza kwenye vitanda, vyumba, ulalaji ule na
Kuna wamelegeza kwamba sasa hivi, zamani kwa kichumba vitanda viwili, sasa hivi vitanda vitatu. Ndio maana utakuta gharama bado ziko juu. Masharti waliolegeza ni kwamba unaingia msikitini kuswali, isipokuwa kuna mambo mawili lazima upate kibali. Kibali cha kufanya umra, kwenda kufanya tawafu na sai, na kibali cha kwenda Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye raudha. Hivi vitu vile lazima unapata kibali kutoka Wizara ya Hija.
unapataje hicho kibali?
Hichi kibali kuna kama sisi tunawapeleka watu. Kwa hivyo tunaingia kwenye system za Wizara ya Hija, tunapata kibali. Tunaomba, tunajua watu wetu watafika Maka siku fulani, time fulani. Kwa hivyo tunajua, tunapanga baada ya kupumzika, baada ya muda fulani tunakuwa tunaomba kibali kabla. Kama hivi sasa hivi watu wetu wamekwenda, na alhamdulillah Safari hii grupu iliyokwenda mwaka huu imepata kufanya umra tatu, kwa hivyo tumewaombea vibali mara tatu. Raudha wana leo, kesho wanaingia Madina, washapata kibali cha kwenda Raudha kesho kutwa.